الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mombasa, Kenya. Ismi Ismail Iyad. Amma ana fasmi Adida Ali. Wa amma ana fasmi Amina Ismail. Waqafna amamakum linaqra'a lakum shay'an hawla hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man akala ta'ama, mwenye kula chakula, fakala, na akasema, alhamdulillahi alladhi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye at'amana hadha, ametulisha sisi chakula hiki, warazakanihi, na akaniruzuku, min ghairi haulin minni, pasi na uwezo kutoka kwangu, wala quwwata, wala nguvu zangu, ghufira lahu, husamehewa yeye, ma taqaddama min dhambi, madhambi yake yaliyotangulia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashaallah. Watoto wadogo lakini ni wakali, wanatufunza katika dini yetu, mashaallah. Naam, tukiendelea tunampata katika Qur'an kuna tafsiri Qur'an kwa kwamba ni fasul awwal, Sabrina, Mwanasha, Manal, harakisheni mkuje mtupatie tafsiri ya Qur'an pia tuelewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibat min madrasati Fatimati Damjiya bihayyi Tawhid Likoni Mombasa, Kenya. Ismi Manal Ismail. Amma ana fasmi Mwanasha Muhammad. Wa amma ana fasmi Sabrina Ali. Waqafna amamakum linaqra'a lakum shay'an min tafsir al-Qur'an al-Karim bil-lughati.
Mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbin nas.
Say, O Muhammad, I seek refuge with the Lord of mankind,
Sema ewe Mtume Muhammad, najilinda na Mola wa watu,
Malikin nas, the King of mankind,
mfalme wa watu,
Ilahin nas, the Lord of mankind,
Mungu wa watu,
wa min sharri alwaswasil khannas, and from the evil of those who whisper in heart of men,
na shari ya huyo Khannas,
alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, and from the evil of those who whisper in devil,
na shari ya mwenye kutia wasiwasi ndani katika nyoyo za watu,
minal jinni of jinn and men. Suratul Falaq. The daybreak.
Sura ya asubuhi.
Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious and the most merciful.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa
Qul a'udhu birabbil falaq. Say, O Muhammad, I seek refuge from the daybreak.
Sema ewe Mtume Muhammad, najilinda na Mola wa
Min sharri ma khalaq, and from the evil of what he has created.
na shari ya alivyoviumba,
Wa min sharri ghasiqin idha waqab, and from the evil of dark night as it comes with its darkness,
na shari ya giza linapotanda,
wa min sharri naffathati fil 'uqad, and from the evil of those who practice witchcraft, and from the evil of those who practice witchcraft in knots,
na shari ya mwenye kupuliza katika mafundoni,
wa min sharri hasidin idha hasad, and from the evil of envier when it comes with its envy,
na shari ya hasidi pindi anapohusudi.
Suratul Ikhlas. The purity.
Sura ya kumtakasa Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Qul huwallahu ahad. Say, Allah the one.
Sema ewe Mtume Muhammad, Allah ni mmoja.
Allahu samad. Allah the sufficient whom creature need.
Allah ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. He beget not, was begotten.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Lam yakul lahu kufuwan ahad. And there is none co-equal nor comparable unto him.
na hakuna yoyote anayefanana naye.
Wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Na mashaallah, Allah wahifadhi. Tumepata tarjama nzuri zaidi. Yaani kama wewe ni mzungu unachapa, kama wewe ni Mswahili bado hii yetu. Na somo la tauhid ambao kwamba taletewa na Amina na Fatima. Wako wapi? Jongeni haraka haraka mje mtufunze tauhid, maana bila tauhid hauna Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatani min madrasati Fatimati Ma ismu dinu alladhi nahnu fi ibadati llahi taala, ni lipi jina la dini ambalo kwamba sisi tuko katika ibada ya Mwenyezi Mungu?
Jim jawab, dinu alladhi nahnu fihi, dini ambayo sisi tuko ndani yake, huwa dinu al-Islam, ni dini ya Uislamu.
Ahsanti ya Fatima, umefanya vizuri e Fatima. Wal ana, na sasa, adhkuru lakum, ututajie sisi, baadha maani, baadhi ya maani, wadalil, na dalili, ala lislam, katika Uislamu. Thumma hadithan, kisha ututolee hadithi, yajmau lana, ambayo itatutajia sisi, arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Sin sual, ma huwa lislam, ni nini maana ya Uislamu?
Jim jawab, al-Islamu huwa, Uislamu ni al-istislamu lillahi bitauhid, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha, wal-inqiyadu lahu.
La wa dalili, ujue Uislamu, ujue mtume wako, ujue dini, ujue Mola wako wa dalili, kama anavyosema Al-Imam Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab katika kitabu chake Al-Usulu Thalatha. Naam, tunaendelea na sira ambapo kwamba tutapata kutoka kwa wanafunzi wa Raudha. Kuna Raji, kuna nani? Muhammad Abubakar. Kwa umesikia jina lako? Songea, songea, songea. Fahima, naam. Naam, mashaallah, mtoto wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuntullab min madrasati Fatimati Tamjiyah bi'airi tauhid likuni Mombasa. Ismi Fahima Abdallah. Waqafna amamakum. Nahnu tullab min madrasati Fatimati Tamjiyah bi'airi tauhid likuni Mombasa, Kenya. Ismi Fahima Abdallah.
Amma ana fasmi
Waqafna amamakum linaqra alaikum shay'an haula sira al-khulafa'ur rashidun, maalifa waongofu, hum nao Abu Bakr ni Abu Bakar, wa Umar na Umar, wa Uthman na Uthman, wa Ali na Ali radhiyallahu anhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah yahfadhukum. Naam, kuna mwanafunzi anaitwa Nur. Nur uko wapi? Ana jambo lake ambalo kwamba anataka atukhabarishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana talibatun min madrasati al-Fatimati ad-Damjiyya bihai Tauhid Likuni Mombasa, Kenya. Ismi Nur Adnan. Waqaftu amamakum liulqi alaikum an-nashid biunwan zawjat 11. صلوا على محمد، صلوا على خير البشر، طفوا على بيوته لتعرفوا أنك الأسر. زوجاته 11، ثماره هو اشتهر، خديجة فسودة وحفصة بنت عمر، عائشة ورملة ميمونة صفية وهند أم الدالية، زوجاته جويرية بنت خزيمة زينب وبنت جحش زينب. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amelitajia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe umeshika, umeshika. Kama hujashika utashika. Tukizidi kuendelea, tuna somo la hadithi ndio kwamba tunapata kwa Khalid. Khalid yuko wapi? Salim. Tunakuja kusomea hadithi. Salim, Salim. Ndio haraka haraka. Almashkura wal majur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana talib min madrasati al-Fatimati ad-Damjiyya bihayyi at-Tauhid Likuni Mombasa, Kenya. Ismi Khalid Amis. Waqaftu amamakum liaqra lakum shay'an min al-hadith. Somo la hadith. Dua al-mutas, dua kuchemua. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema kana Nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qal, atasema idha atasa ahadukum, pindi mmoja wenu atakapochemua, faliyakul, basi na aseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Faliyakul lahu akhuhu au sahibuhu, basi na aseme kumwambia yeye ndugu yake au rafiki yake, yarhamkallah, Allah kurehemu. Faidha qala lahu, basi na atasema yarhamkallah, Allah kurehemu. Faidha qala lahu, basi na atasema yahdikumullah wa yuslihu balahum, Allah waongoze na atengenezee mambo yenu. Rawahu Bukhari, imepokewa na Bukhari. Ifshau salam, kueneza salamu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, la tadkhulul jannata, hataingia peponi, hata tuhminu, mpaka aamini, wala tuhminu, na wala hawatuamini, hata tahabu, mpaka wapendane. Awala adlukum ala shay'in, wala wajulishi hao juu ya kitu, idha fa'altumuhu fahabbtum, mkikifanya mutapendana. Afshu salamu bainakum, elezeni salamu kati yenu. Rawahu Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, ametusomea hadithi kubwa mbili.
Kwa kwamba ya kwanza atakayechemua umwambie nini? Akisema alhamdulillah, si ndio? Na asiposema hivyo, akinyamaza na sisi pia tunanyamaza, hatumwambii yarhamkallah. Sawa? Naam. Allah yahfadhuk. Tunaendelea. Kuna shairi Saumu na grupu lake. Mko wapi? Jongeeni haraka haraka, ambao kwamba inachunga wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulioko mbele yenu si wengine bali ni mabanati kutoka Madrasatul Fatma Admjiyyah. Tuko tayari kuwakariria shairi lenye mada karibuni karibuni mwajue walimu wetu. Mlo hapa jumuiko, salamu zenu twaeni, kwani ni furaha choko kwetu sote waumini, kuwa huu mwaliko vyema mumeuthamini. Karibuni karibuni wote twawakaribisha. Leo ndiyo siku ile tulotukingojea, raha na vigelegele sote tunajionea. Wa nyuma naje mbele asogee kusogea, njooni mujione tulioandalia. Furaha hii kutimu ni juhudi ya inati, waloonyesha walimu zahari zilo za dhati. Kwetu ni watu muhimu, hili nalo si la hati. Allah wajaze kheri walimu wetu wapendwa, twamtaja kumsifu mpate kumbaini. Ni mwalimu Ashrafu hodari wa Qur'ani, haoni ni usumbufu anapofunza dini. Rabbi akupe baraka pamwe na hatima njema. Juhudi zao ni tuba kwa wana wanaosoma, wanayo mengi mahaba huchochea taaluma. Kwa Ustadha Habiba hili alitenda vema, twakuombea Manani akupe unachotaka. Kisha kuna wabashasha aliyejaa huruma, hulea na kusomesha kwa moyo wa kujituma. Ni mama yetu Aisha, Mola mlipe mema. Amina Rabbi, amina, Mola takabali dua. Kabla
Allah wahifadhi mabanati wetu. Tukiendelea, tunataka kupata vikundi vya watu wawili, kisha tutaenda tukaswali na turudi tuendelee na shughuli yetu. Barakallahu fikum. Tunaendelea na lugha kwa kwamba tunapata mwanafunzi Alia, kama sijakosea, Alia, Hidaya, Yusuf, Arafat, jongeni mje mtufunze lugha ya Kiarabu na sisi tuweze kuelewa Qur'ani ikisomwa tuelewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نحن الطلاب من مدرسة فاطمة الدمجية بحي التوحيد لكوني مومباسا كينيا. اسمي علي عمر.
أما أنا فاطمة هدى بكر.
وأما أنا فاسمي يوسف موسى.
وقفنا أمامكم لنلقي عليكم قراء لكم شيئا باللغة العربية. Wasailun naqli, vyombo vya usafiri. Sayaratun gari, shahilatun lori,
Hafilatun basi, kitarun gari moshi, darajatun baskeli, harabatun mkokoteni, jamalun ngamia, imarun farasi, harabatun mkokoteni, jamalun ngamia, imarun farasi, tairatun ndege. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum, wametufunza baadhi ya majina ya vyombo vya usafiri. Tuendelea, kuna mwanafunzi hapa anaitwa Ali Muhammad, akona hadithi. Kwa wapi? Ali Muhammad, tafadhali. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana talib min madrasati al-Fatimatu al-Damjiyya bihayyi Tauhid Likoni Mombasa, Kenya. Ismi Ali Muhammad Kilesh. Waqafna amamakum linulqi alaykum min madatul hadith. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha awa ila firashihi, pindi anapoenda katika malazi yake, nafata fi kafaihi, anapuliza viganja vyake, yaqulu huwa Allahu ahad wa qul huwa Allahu ahad wa Bilmuawidhataini, na mawaidha mbili, jamia, kwa pamoja. Thumma yamsau bihima wajhahu, kisha anapangusa uso wake, wama balaghat yadahu min jasadi, mpaka pale mkono wake utakapoishia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik, jazakallahu khair. Amesema wa mawaidhatain, akasema mawaidha mbili, ndio amemaanisha ni Suratul Falaq na Suratul Nas. Usije ukauliza ustadi, sasa mawaidha mbili ni gani? Naam, barakallahu fik. Tunapata moja, kisha tutakwenda katika kipindi cha kutekeleza ibada ya swala. Kuna khutba kwa maudhui ya somo Ramadhan. Yuko wapi Khamis Hamadi? Tafadhali, mashkura majura, utusomea khutba ambayo kwamba inatukumbusha somo ya Ramadhan ambayo kwamba imetukabili katika masiku machache yaliyoko hapa mbeleni. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ismi Hamis Ahmad, ana talib min madrasati Fatima Damjia bihai Tauhid Likuni Mombasa, Kenya. Wakaftu amamakum liulki alaikum khutbatun ani saum Ramadan. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna shahra ramadhana kad aqbala, hakika mwezi wa Ramadhani umefika. Shahra alkhairi wal baraka, mwezi wa heri na baraka. Shahra siyam wal qiyam, mwezi wa kufunga na kuswali. Shahra alquran wat taqwa, mwezi wa Qur'an na taqwa. Waqala Allahu ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu kutiba ala alladhina min qablikum alaykum siyam, enyi Waislamu, enyi waumini, mmefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama alivyofaradhishwa wale ambao kama waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah. Wakala salatu wassalam, na alisema na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie, idha jaa Ramadhan, pindi Ramadhani ikiingia, futihat abwab aljanna, milango ya pepo hufunguliwa, wa ghulikat abwab annar, milango ya moto hufungwa, wasufidat shayatin, na sheitani hufungwa kwa minyororo. Hadithi hii inatufunza kuwa Ramadhani ni msimu wa heri na fursa ya kupata maghfira kuingia janna. Ayuha almu'minun, enyi waumini, inna siyam fi ruknu min arkani lislam, hakika kufunga Ramadhani ni nguzo ya mojawapo mwa nguzo za Uislamu. Wafaridhu ala kulli muslim, na ni faradhi juu ya kila Muislamu, bali al akili, aliyebaleghe na mwenye akili. Falnasmu Ramadhana siyama sahiha, basi tufunge Ramadhani kwa njia iliyo ya sawa. Walnakimu layali qiyam, na tusimame usiku kuswali. Walinatakarabu ila Allahi taala, na tujikurubishe kwa Allah aliyetukuka. Bitilawati lquran, kwa kuisoma Quran, wasadaka, na kuitoa sadaka, wal ihsani ila alfuqara,
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair kwa khutba kwa kwamba ni qayyima mubaraka, kwa kwamba inazungumzia fadhaili za mwezi wa Ramadhan, jinsi ya kutaamal katika mwezi wa Ramadhan. Naam, natumai tulipofikia hapa tutakiwa tupate mapumziko kidogo, kwa kwamba watu watakuwa na wanaelekea kuswali, wale ambao kwamba walikuwa hawajaswali, kisha tuendelee, maana muda ushatupa kisogo, tumechelewa kuanza na tunajaribu kuwania ili tuweze kumaliza kabla ya kuchelewa sana. Kwa hivyo kwa sasa